Je, umeshawahi kukisikia kitabu cha Enoko? Na je, ulishawahi walau kupata nafasi ya kukisoma? Unafikiri ni kwa nini kitabu cha Enoko hakikujumuishwa pamoja na vitabu vingine vya Biblia? Au je, kina kasoro gani? Baadhi ya madhehebu ya Kikristo wanakitumia kitabu hiki kama vitabu vingine vya Biblia, wakidai kitabu hiki kiliondolewa kimakusudi kwa ubinafsi wa baadhi ya watu waliotamani kuficha baadhi ya mambo yaliyopo. Na baadhi ya watafiti wa maandiko pia wamekijumuisha kitabu hiki kuwa ni moja kati ya vitabu vya uongo ambacho kinapotosha ukweli mbali na neno la Mungu. Kwa hapa kuna wengine wanakitumia kitabu hiki kama vitabu vingine vya maandiko na wengine wanakijumuisha kama ni kitabu ambacho cha uongo. Sasa ukweli juu ya kitabu huu ni upi? Hapa nimekuandalia uchambuzi mzuri kuhusu kitabu cha Enoko ambao tutaangalia kuanzia mwandishi wa kitabu hiki, historia yake, yaliyomo ndani yake na fasihi yake, na ukweli wote utajulikana. Hii itakusaidia wewe pale utakapomsikia mtu akihubiri au kufundisha kupitia kitabu hiki kujua usimame upande upi. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala na hii ni Hazina ya Kanisa. Kama bado hujasubscribe channel hii, usikubali kubaki nyuma, fanya ima usubscribe channel hii na kushare kwa watu wengine wengi wapendao, na Mungu atakubariki. Tunapoongelea kitabu cha Enoko, tunaongelea mtiririko wa vitabu vitatu vya Enoko, ambavyo kati ya hivyo kitabu cha kwanza cha Enoko ndicho maarufu zaidi. Sasa hebu twende tukaangalie mwandishi wa kitabu cha Enoko. Mwandishi wa kitabu cha Enoko. Inasadikika kuwa Enoko ndiye mwandishi wa kitabu hiki na inathibitishwa na wengi kuwa Enoko alikiandika kitabu hiki na kuyafunua mambo mengi yaliyofichwa katika kitabu cha Mwanzo. Wanaamini kuwa kitabu cha Mwanzo kuna vitu havipo ambapo Enoko anaviandika. Hivyo inasadikika kuwa Enoko ndiye mwandishi. Sasa hapo kuna maswali mengi na kuna utata mkubwa sana na maswali yasiyojibika. Enoko ni mmoja kati ya watu wa dunia ya kwanza kabisa. Namaanisha kuwa Enoko alikuwa ni kizazi cha saba kutoka kwa Adamu. Tukirejea katika kipindi chake ambacho ni cha zamani sana, hebu imagine mtu ni kizazi kile cha kwanza cha saba kutoka kwa Adamu ambaye ndio mtu wa kwanza. Sasa tukirejea katika kipindi chake tunagundua kuwa enzi zake au enzi hizo hakukuwa na sayansi ya lugha kubwa kama ilivyo sasa. Watu wa kipindi hicho hawakuwa wakijua kuandika wala kusoma. Sayansi ya lugha ilikuja baada ya anguko la kwanza kabisa la Babeli, kipindi cha Nimrod Mkuu. Kwa hiyo kipindi kile cha anguko la Babeli ndipo sayansi ya lugha ikawa kubwa, kipindi cha Nimrod Mkuu. Kama unakumbuka zile habari za mnara wa Babeli, nafikiri kwenye Mwanzo 11 pale. Hivyo kusema Enoko aliandika kitabu hiki ni kitu kisichowezekana. Alitumia nyenzo gani kuandikia? Je, magome ya miti, ngozi, miamba au vibao? Na utagundua kuwa hayo yote hayakufanyika kwa mtu aliyeishi katika kizazi cha saba kutoka kwa Adamu. Kwa hiyo tunaona hapa kabisa kwamba kama ni Enoko aliyeandika, basi ni kitu ambacho kinaleta utata, kwa sababu enzi zake zile watu walikuwa hawajui kusoma wala kuandika, na sayansi ya lugha haikuwa kubwa. Watu wa kipindi chake walikuwa wanatumia lugha moja kuzungumza na wala hakukuwa na lugha nyingi. Sasa swali lingine linaloibuka hapa, alitumia lugha gani kuandika? Kama ni Enoko aliandika kitabu hiki, alitumia lugha gani? Kitabu cha Enoko kiliandikwa kwa lugha ya Kijizi. Kitabu cha Enoko kimeandikwa kwa lugha ya Kijizi, yani lugha mama au lugha original iliyotumika kuandikia kitabu hiki ni Kijizi. Hiki Kijizi ni moja kati ya lugha kongwe kabisa duniani ambayo ilianza kutoweka kuanzia karne ya 10 hadi ya 14 baada ya Kristo. Na hivi leo tunavyoongea, lugha hii haipo tena duniani, Imebakia historia. Hiyo lugha ya Kijizi imetokea kuanzia karne ya 10 hadi ya 14, ila ilikuwepo na ilikuwa ni moja kati ya lugha kubwa sana na lugha za zamani sana. Lakini kuanzia ile karne ya 10 hadi ya 14 hivi ikawa inatoweka na leo hii imebakia historia. Sasa hiyo lugha ya Jizi ni lugha ya watu wa Kushi, yaani asili yake ilikuwa ni Afrika ya Mashariki, kwa maana ya nchi za Ethiopia mpaka Eritrea. Lugha hii ingekuwepo mpaka leo, basi ingelikuwa na takribani miaka isiyopungua 5,000, ambapo wengine wanasema huenda ingelikuwa ni zaidi ya hapo. Lugha hii inasadikika kuwa ni lugha ya watu wa zamani sana kuliko lugha ya Kiebrania au Kigiriki. Lugha ya Kijizi inasadikika kuwa ni lugha kongwe kuliko ya Kiebrania na Kijizi, lakini kwa bahati mbaya sana lugha hii leo imepotea. Lakini asili ya lugha hii, kumbuka, inatokea Afrika. Afrika ipi? Afrika Mashariki, kwa maana ya Ethiopia na huko Eritrea, mpaka huko Eritrea. Sasa kama Enoko aliitumia lugha hii kuandikia kitabu hiki, ni kitu ambacho akiingii akilini. Kumbuka lugha iliyotumika kuandika kitabu hiki, lugha yenyewe kabisa ambayo iliandikiwa kitabu hiki ni lugha ya Kijizi. Sasa kama Enoko ndio aliyeandika, aingie akilini kwamba Enoko alitumia lugha ya Jizi kuandika kitabu hiki, kwa sababu kipindi cha Enoko watu walikuwa wanaongea lugha moja, usemi mmoja, mpaka siku ile ya anguko la Babeli katika ile Mwanzo 11 ambapo walichafuliwa lugha. Kipindi hicho chote lugha hii ilikuwa bado haijazaliwa. Inakuwaje Enoko aandike kitabu kwa lugha ambayo haipo? Inakuwaje aandike kitabu kwa lugha ambayo haipo? Kumbuka, mara baada ya mnara wa Babeli watu walitawanyika. Hivyo jamii kubwa ya watu weusi walikuja Afrika, na huku ndipo ustaarabu na asili nyingine za watu weusi ziliposhamiri, ikiwa ni pamoja na lugha. Hivyo basi mpaka hapa tunaweza kusema kitabu hiki kiliandikwa kwa lugha ya Kijizi, basi hakikuandikwa na Enoko. Kama kiliandikwa kwa lugha ya Kijizi, hakikuandikwa na Enoko. Na kama aliandika Enoko, hakuandika kwa lugha ya Kijizi. Je, aliandika kwa lugha gani? Ukweli ni upi? Tumeona kipindi cha Enoko hakukuwa na sayansi kubwa ya lugha, hivyo si kweli kuwa Enoko aliandika kitabu. Na pia kwa ushahidi wa lugha tunaona inamkataa mwandishi kuwa ni Enoko. Vitabu vyote vya Biblia vina mwandishi anayetambulika, na hata vile vichache ambavyo mwandishi hakutambulika, bado kuna ushahidi mkubwa wa lugha iliyotumika na kukifanya kitabu kieleweke vizuri. Ila kitabu hiki cha Enoko mambo ni tofauti kabisa. Hebu kwanza tukaliangalie jambo lingine. Ipo hivi: zamani za Agano la Kale, pengine hata Agano Jipya, kulikuwa na kundi kubwa la waandishi wa vitabu ambavyo walikuwa wanavitunga na walikuwa wanatumia majina ya watu maarufu ili jumba zao zifike mbali. Kwa hiyo kulikuwa na kundi kubwa ambalo waandishi wanaandika vitabu. Sasa kwa sababu hakukuwa na mtu ambaye atawafuatilia au atasoma vitabu vyao au makala zao au atawajua wao, hivyo walikuwa wanatafuta mtu ambaye ni maarufu, basi wanaandika kwa kutumia jina lake. Kwa hiyo kile kitabu kinaweza kikafika mbali kwa sababu jina la mwandishi ambaye ametumiwa kwenye kitabu kile linasoma mtu nani maarufu, lakini kumbe aliyeandika ni mtu mwingine. Hivyo waandishi wale walikuwa wanatumia fursa hiyo kwa ajili ya kufikisha jumbe zao na mawazo yao katika jamii. Hasa wale waliokuwa wanafanya hivyo kupitia mambo ya kidini, wengi wao walikuwa wanapotosha, kwa sababu walikuwa wanaandika hivyo pasipo Roho Mtakatifu wala pasipo kuwa na elimu kubwa ya kile wanachokiandika. Hivyo makundi mengi ya vitabu vyao vilikuwa ni potofu, hasa katika vile vitabu ambavyo vinazungumzia maandiko na neno la Mungu. Kwa ushahidi huu tunapata kujua kuwa yupo mtu ambaye aliamua kupotosha baadhi ya ukweli wa mambo ya kibibilia kwa kujifanya ndiye Enoko na kukiandika kitabu. Kiukweli kabisa Enoko hakuandika kitabu. Enoko alichukuliwa mbinguni na Mungu bila kuonja mauti. Alipaa moja kwa moja.
Je, kitabu cha Enoko kama yeye ndiye mwandishi alikiandikia akiwa mbinguni au duniani? Na kama aliandika akiwa duniani, ukisoma mule ndani utaona Enoko anasimulia vitu vya mbinguni baada ya kupaa, au alipopaa alirudi tena akaandika kitabu alafu akapaa tena. Au kama alikiandikia mbinguni baada ya kupaa, je, kilishushwa? Unaona ni mambo ya ajabu. Alafu watu wanalazimisha kitabu hiki kitumike kama sehemu ya maandiko matakatifu. Hivi kweli? Hapana. Mwandishi wa kitabu hiki ni mtu ambaye alisimama kwa kujifanya Enoko na kuupotosha ukweli. Tunayaongea haya ili kupunguza wimbi kubwa la mafundisho potofu ambalo watu wanatumia kufundishia kwa kukitumia kitabu hiki. Yaani kuna kundi kubwa la watu wanafundisha mambo ya uongo kwa kuegemea katika ushahidi juu ya kitabu hiki. Kitabu hiki ni kitabu ambacho hakina pumzi ya Mungu, hakina ushahidi wa kibibilia, hakijakaa sawa kisiolojia kiasi kwamba mtu unaweza ukakitumia na kukijengea fundisho. Sasa hebu tukaangalie muda wa kuandikwa kitabu hiki. Kitabu hiki kiliandikwa lini? Kitabu cha Enoko kiliandikwa lini? Sasa hapa pia kuna utata mkubwa mwingine unaibuka. Kitabu hiki kiliandikwa katika miaka ya 300 hadi 200 kabla ya Kristo. Kitabu cha Enoko kiliandika mwaka wa 300 hadi 200 katikati hapa kabla ya Kristo. Hapa tunapata kuona kuwa mwandishi wa kitabu hiki hakuwa Enoko, kwa maana miaka hiyo ni karne mbili tu kabla ya Kristo. Na katika kipindi hicho ndicho kilichokuwa na mlipuko mkubwa wa waandishi wa uongo waliotumia majina ya watu wakubwa. Hivyo vitabu hivi vya Enoko vinajipinga vyenyewe kifasihi, kihistoria, kiuandishi. Yaani vitabu hivi vya Enoko vinajipinga vyenyewe. Ukienda kutafuta fakti za kihistoria unakuta bado kinajipinga. Kwa maana kimeandikwa kati ya mwaka 300 hadi miaka 200 pale kabla ya Kristo. Sasa Enoko aliishi karne nyingi sana, milenia nyingi sana kabla ya Kristo. Unaona kabisa kiliandikwa kipindi ambacho Enoko mwenyewe hakuwepo. Kwa unakuta kinajipinga chenyewe ukianza kukifanyia utafiti. Na kinachofuata nitakueleza jinsi ambavyo kitabu hiki kinatumika kupotosha mambo mengi sasa ukweli mbali na maandiko ya Biblia. Sasa kitabu cha Enoko kinaongelea vitu ambavyo vinapingana moja kwa moja na maandiko mengine ya neno la Mungu. Maandiko yaliyopo katika kitabu hiki hayafanani na mafundisho mengine katika vitabu vya Biblia. Ni kitabu cha peke yake, kitu ambacho vitabu vyote vya Biblia vinasimama pamoja. Vitabu vyote vya Biblia vinasimama pamoja na vitabu vya Biblia havipingani. Lakini kitabu cha Enoko ni kitabu ambacho kinasimama peke yake na kinavipinga vitabu vingine vya Biblia kwa kujisimamia peke yake. Na pamoja na kwamba kinavipinga vingine, lakini pia mtiririko wake wa kihistoria, kifasihi, kama tulivyoona haiko sawa. Mfano, katika vitabu vya Enoko utamuona Adamu alikuwa na mke tofauti na Hawa. Yaani katika kitabu cha Enoko kinaelezea kuwa mke wa kwanza wa Adamu hakuwa Hawa, fundisho ambalo halipo kabisa katika maandiko ya Biblia katika vitabu vyote. Yaani hakuna kitabu hata kimoja cha katika Biblia kitakachothibitisha kwamba mke wa kwanza wa Adamu hakuwa Hawa au Adamu alikuwa na mwanamke mwingine tofauti na Hawa. Lakini kitabu cha Enoko ndicho kitabu pekee ambacho kinaelezea kwamba Adamu alikuwa na mke mwingine tofauti na Hawa, na Hawa alikuwa ni mke wa pili wa Adamu. Fundisho hili halipo kabisa katika vitabu vyote vya Biblia, lakini kutokuwepo kwake inaweza ikawa ni shida moja. Lakini shida kubwa linapingana na ukweli mwingine kwamba Mungu aliwaumba Adamu na Hawa kama watu wa kwanza. Yaani pia linapingana na hili kwamba Adamu na Hawa hawakuwa watu wa kwanza, hasa Hawa, kwa maana mtu wa kwanza kuumbwa kabla ya Hawa, mwanamke wa kwanza, wao wanasema kwamba alikuwa ni Lilith kwa mujibu wa maandiko ya kitabu hiki. Kama umesikia mafundisho haya, jua yanatoka katika kitabu hiki. Kitabu hiki kinaelezea kuwa wapo malaika walioshuka kutoka mbinguni na kulala na wanadamu kwa mujibu wa Mwanzo 6.
Yaani malaika walivaa mwili wakaja wakazaa na wanadamu. Nafikiri nilishawahi kuliongelea hili hapa katika moja ya kipindi ambacho kilipita, nikaelezea kwa kina sana kuhusiana na wale malaika ambao walilala na wanadamu kwamba hilo ni moja ya fundisho la uongo. Hakukuwa na malaika aliyelala na wanawake au aliyelala na wanadamu kwa mujibu wa Mwanzo sura ya 6. Labda kama litatokea andiko lingine tofauti na andiko la Mwanzo. Kama ni andiko la Mwanzo 6, basi wanaozungumziwa pale walikuwa ni uzao wa Seti na uzao wa watoto wengine wa Adamu. Kitabu hiki kinaelezea mambo mengi ya huko mbinguni, jinsi malaika waovu walivyoishi na jinsi walivyotumwa na Mungu, lakini wakaja wakaanzisha maafa duniani na kuzaa manefili. Kwa kitabu cha Henoko kinaelezea kwamba manefili ni matokeo ya uzao wa malaika na wanadamu. Ila manefili ni aina ya ugonjwa wa homoni ambao unasababisha mtu kuwa mkubwa kupita kiasi. Yaani mtu manefili, yale majitu, majiant, majitu makubwa sana ya zamani ambapo yalikuwa ni makubwa kupita kiasi. Ni moja kati ya matatizo ya homoni ambayo yanamfanya mtu kuwa mkubwa kupita kiasi. Lakini kwa sababu kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha uovu mkubwa, yamkini ilikuwa ni laana, lakini hayakuwa ni matokeo ya malaika na mwanadamu. Kama ni malaika ndio alikuwa anazaa manefili, vipi kuhusiana na Goliath? Maanake Goliath naye alikuwa ni mnefili, alikuwa ni jitu kubwa lililokwenda hewani, lakini alizaliwa na wazazi wa kawaida tu wa Kifilisti, wala wazazi wake hawakuwa malaika. Na vipi kuhusiana na wale wana wa Anaki ambao wale wapelelezi 12 waliotumwa na Musa kuipeleleza ile nchi ya ahadi, waliporudi wakasema, tuliwaona watu wakubwa na tukajiona nafsi zetu kama panzi, na wao ndivyo walivyotuona. Ile nchi hatutaweza kuingia kwa sababu wanaoishi ndani yake ni wakubwa. Unaona, wale pia yalikuwepo majitu mengi sana. Kwa maana sasa sio kila jitu kwamba lilizaliwa na malaika kama kitabu cha Henoko ambavyo kinatueleza, ila wale manefili walikuwepo, lakini hawakutokana na malaika kama ambavyo hiki kitabu kinaeleza. Lakini ni kitabu cha Henoko tu ndicho kinachosema manefili ni uzao wa malaika. Huu ni upotoshaji. Kwa leo tutaishia hapa, ila tutaendelea mbele katika vipindi vijavyo. Naomba tutaishia hapa, ila tutaendelea mbele, tutachambua taratibu taratibu mpaka ukweli wote juu ya kitabu hiki upate. Nitoe rai kwa waamini wanaopenda kujifunza mambo mengi sana, wajitahidi kuwa macho na mafundisho ya kitabu hiki. Kitabu hiki hakina nuru ya Mungu na kimevuviwa na nguvu kubwa sana ya upotoshaji. Kitabu hiki hakina nuru ya Mungu na kimevuviwa na nguvu kubwa sana ya upotoshaji. Hivyo unapokisoma kitabu hiki, kisome kama kitabu kingine kwa maana ya kuangalia mambo yaliyopo na kuwa na elimu kubwa, lakini kitabu hiki hakijengi fundisho la kiroho. Hivyo basi, walimu wengi wameingia katika mkumbo wa kufundisha juu ya kitabu hiki ili waonekane wanajua vitu vingi na kujikuta wanaiacha njia ya neno na kuwafanya wapotoshe na kuwadanganya wengine. Na wengine wanafanya hivi kwa kukusudia kabisa, lakini wengine wanafanya kwa mkumbo. Wewe ndiye mlaji, unatakiwa uchunguze sana aina ya chakula unachokula, lakini pia na mpishi wake. Si kila chakula lazima ule, hata kama una njaa. Kipindi kijacho nitakuelezea kwa nini watu wanakitumia kitabu cha Yuda ili kuthibitisha kitabu cha Henoko. Kwa nini watu wanakithibitisha kitabu cha Henoko kupitia kitabu cha Yuda? Yaani kitabu cha Yuda kinatumika kama kinga ya kukikinga kitabu cha Henoko ili kiendelee kuonekana ni kitabu cha kimungu. Nitayaelezea haya yote katika mfululizo wa kipindi kijacho. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Hii ni Hazina ya Kanisa. Kama bado hujasubscribe channel hii, unapishana na mambo mengi mazuri. Subscribe channel hii, share kwa watu wengi na Mungu atakubariki. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba unayoiona hapo kwa sadaka, mialiko, unaweza kuitumia namba hii. Support huduma hii iwafikie watu wengi zaidi na Mungu atakubariki.